Tumerejea, hii ni ChillnaSky, mgeni wangu ni Duma. Wakati tuko break nikakumbushwa bwana Cheketua, na umeigiza character nzuri sana mle.
Yeah. Yeah, kama mkwe.
Wewe ulikuwa baba mkwe mle. Yeah, muhimu sana hiyo tuiongee.
Yeah.
Okay, ilikuwaje kufanya kazi na majanti kama hawa?
Kumbuka nilikuwa godown na mzigo wangu uliingia wa dukani, kwa na kagua. Kwa hiyo nikapigiwa simu na Barnaba. Kaambia Duma, kuna video hapa tumekaa kwenye kikao kina Alikiba nani, tumekuona wewe. Lakini tunataka uvae maguo yako yale kama magauni. So nikasema kwa nini? Nikamwambia sawa, naomba nikupigie baada ya nusu saa nikitoka godown, nikifika dukani kabisha mzigo nitakucheki. Umempigia, kaambia tunashoot siku fulani Palm Village pale, mavazi haya na haya na haya, uje pale. Basi poa, nikatokea, tukaona script, tuka director pale Msafiri Traveler, tukapanga, tukafanya rehearsal nini na kina Alikiba, tukafanya. Kwanza Alikiba alicheka kwa ile nguo. Ile gauni ni unajua sijui hali imeishi. Kwa hiyo akaambia ni nguo. Sasa mwisho wa siku ikawa kuna video nzima mimi ndo peke yangu nimevaa tofauti. Kwa sababu ile ni gauni, ni kanzu, ni nini. Kwa mwisho wa siku ni video ikaonekana tu vile ambavyo nimevaa. Kwa of course tulifanya vizuri, na kiukweli ni video ambayo imepasua njia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kila video ambazo nafanya zinakwenda.
Inaenda.
Yani hilo ndio kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay. So turejee nyuma kidogo. Ulipo ingia kwenye uigizaji, ukasema familia ikakutenga kabisa.
Of course.
Ilikuwa ni kipindi kigumu eh?
Sana, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa driver taxi. Sawa, nilikuwa napata kipato kidogo pale Big Brother pale Urafiki.
Wapi ulikuwa unafanyia?
Njia ya kwenda Mabibo unapofahamu. Pale Big Brother kulikuwa na taxi pale. Kwa naendesha, nakumbuka nilikuwa naendesha gari za Dani Mrwanda. Mcheza mpira kama unafahamu. Kwa hiyo ifika hatua sanaa ikaingia kwenye damu zaidi, unafanya sanaa, mwisho wa siku kwenye taxi hauendi vizuri, kabidi uachane nayo. Sasa ikafikia hatua mwaka 2008 nikatakiwa nifanye filamu yangu. So ikabidi nikope pesa kwa riba. Lakini nikapewa siku 90, miezi mitatu.
Shilingi ngapi ulikopa?
Ilikopa kama 700,000 kwa milioni 1, nakumbuka kama 300,000 iliongezeka kwa miezi mitatu.
Okay. Yeah.
Kila mwezi jamaa alikuwa analipa 100,000. Nikumbuka shemeji yangu mmoja ndio alinidhamini. Kaenda nikakopa, lakini niliweka dhamana vitu vyangu vya ndani vyote. TV inchi 14 nakumbuka, na Plenty ya mtu kompyuta ni chogo ile, kuna pia sana nyimbo za kina P Square, Temptation.
Oh yeah, hatari.
Kwa hiyo kwa ghetto kikochongo kimoja, kitanda changu cha futi 4. Kwa hiyo hivyo vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku ile movie kipindi hicho nilirekodia Mindiv. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Yule jamaa alimpa hela kununua Mindiv mpya, lakini jamaa alitumia Mindiv za zamani. Kwa hiyo mwisho wa siku part 1 ikapatikana, part 2 tuka scratch. Kwa hiyo nikawa nimefeli. Na kipindi hicho filamu haiuzwi part 1 hata siku moja. Ni part 1 na part 2.
Lazima ina part 2.
Yes, kipindi hicho.
Watch out part 2.
Yes, kipindi hicho. So ikanijia wakati mgumu. Kwa hiyo kwenye mauzo zile miezi mitatu ikapita, filamu haijanunulika, na Wahindi wanakuambia subiri kwanza tupatikane mtu mwingine mwenye part 1 kama ya kwako ndio tuizuize kwa pamoja.
Ah.
Kwa hiyo ikapita muda, yule jamaa akaja na nakumbuka kipindi kile ilikuwa pick up stout hivi, stout kabla hazijakuja hivi kilikuwa haijakuja, alisomba vitu vya ndani vyangu vyote. So pale ndo familia ikamind. Wewe ulikuwa na kazi yako ya taxi. Uone hii kazi na laana. Uone mpaka leo umechukua vitu vyako vyote, kwa ibidi nianze kulala chini.
Ah.
My mama alilia, lakini mwisho wa siku akaniuliza swali. Je, unakiamini hichi ambacho nakipambania leo? Kama naona kama kuna tobo mama, ila wakati bado. Ila mimi sichoki. Nikamwambia kama unaona hivyo pambana. Lala chini, pambana. Kwa nikalala chini ile una kitu sometime na kubi mkubwa na kutoa hela. Yaani maisha yakawa magumu, lakini pia kitu ambacho sijawahi kusahau na nakiongea sana, yaani kinaniumizaga, lakini pia kwa sababu ndugu zangu niwasamea.
Yeah.
Nakumbuka tukio msiba kwenye kabla msiba mama, kwenye familia huko kuna ndugu yetu mmoja anakaa Mbezi alipata msiba, mwanae alifariki.
Msiba wa mama. Wa mwingine, okay. Okay.
Kwa hiyo ni lazima muende familia. Nilifikia hatua Sky mimi hata nauli sina. Kipindi kile napanda daladala nauli 150 kwenda, no, nauli kwa 300. 300 150, yani ile mimi sina. Unaelewa vizuri? Alafu bado unajiita msanii, alafu hujatoa hata movie moja. So ilikuwa ni ngumu. Bi mkubwa nikamfuata pale akamwambia sikiliza mama uende kule. Ndugu zako wote wapo kule. Mimi sina kitu. Mama akanipa 500. Nikaenda. Tumeweza kuzika, kumbe bwana familia nzima washatonyana. Mimi nakuja nimepauka. Nimepauka ile kinoma. Kaambia huyu kimsiba ukiisha asiondoke, aipo kikao. Mimi sijui. Jamaa kuna njoo, subiri kaa hapo. Nikazungukwa. Nika pap kaa hapo.
Kaanza hivi wewe unapiga masingi, unajua hivi wewe kuna familia yako na star wewe. Kuna mtu anaigiza wewe. Unajua ile ukizunguka kwa mjomba kumekula wewe hivi una akili wewe.
Unasutwa.
Utakutia nuksi wewe. Hivi utampita Lei au Kanumba. Yaani unajua ile zile. So unaweza kuwa unalia sio kwa sauti ya machozi yanafanya nini? Inakutoka wewe, iliniuma sana sana. Sana sana, lakini mwisho wa siku niliondoka naongea peke yangu mpaka stand. Sema Mungu, kama kweli umeniingiza huku chaka, wewe ndio unajua, lakini naona kuna tobo. So ikaenda zile ile movie ikaja ikanunulika. Kununulika nikarudi tena kwenye taxi. Sasa ikabidi niwalizishe wote familia, nikarudi kwenye taxi ili mama akasema, wewe sikiliza, wewe unafanya kazi fanya, usiache taxi.
Yeah.
Rudi kwenye taxi afanye mambo yako maigizo. Kwa nikarudi kwenye taxi huku na igiza. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa naenda location naigiza, narudi naendesha taxi. Kama abiria yangu wa simu ananipigia naenda namchukua hivyo, hesabu tatu atoa mwisho wa siku 2009 nakumbuka nikaacha rasmi, nikarudisha gari za watu, nikawa sidaiwi, nikaanza kuingia kwenye uigizaji rasmi tayari na msingi wangu kuigiza, kutengeneza filamu mbili tatu za kuuza tabia rahisi, maisha ya kuungaunga. Kina shukuru mwaka 2012 nilifanya tangazo la condom, ndio likanipatia deal ya Siri ya Mtungi.
Oh.
Yes.
Walikuwa na connect vipi na wao wenyewe ndio walifanya tangazo?
Ilikuwa no, kuna kampuni ipo Victoria hapo ina tabia kufanya matangazo, kwa nilienda pale kama model nikafanya.
Okay.
Sasa kuna mzungu huyo mzungu anisaidia kwa muda wa miaka 3 bila mimi kumjua, lakini alikuwa anipambania behind.
Ah.
Aitwa Mercedes, sio simzao na baki ishapotezaga, ishaondokaga Tanzania. Aitwa Mercedes. Huyo mzungu alipenda mimi niwepo kwenye tangazo, lakini kuna watu ambao walikuwa wanasimamia hapo walikuwa na watu wao. Mimi mgeni, lakini mzungu akasema namtaka Daud Michael hapo kuna hii party. Mimi na kama bibo huko, umeelewa? Yule jamaa sema mna mbona na yule hayupo hapatikani, na basi kama hapatikani hii tangazo halifanyiki. Kwa ngapigiwa simu na tukawa matusi. Wewe njoo huku unaitwa. Tunapiga simu pokea. Ngambia mimi mbona simu yangu na muda wote. Nikachukua pikipiki kutoka kule mpaka Victoria. Yule mzungu alivyoniona akafurahi sana. Nikafanya tangazo. Kufanya tangazo, nikapigiwa tena simu baada ya miezi miwili, nikawa tayari nimeshatoka mwana Mabibo, nimehamia Mwananyamala sasa. Nikabana wacha nimie huku, picho Mwananyamala ndo wasanii wote wanakaa huko, unajua yani watu wote. Yaani ni kupoea yeye, yani Mwananyamala.
Yeah.
Kwa nikahamia huko ili kukaa karibu na wasanii wenzangu, sababu kule story nyingi za kukatishwa tamaa Mabibo, yani yani wewe unajua unakutana mtu anafanya kazi hii, yani mnaongea lugha tofauti. Huyu anaongea anafanya kazi hii.
Hakuna inspiration kule.
Yeah, kwa hiyo nikasema acha nimie kule, nikapigana vizuri. Kwa hiyo nilipohamia Mwananyamala nakumbuka nilipata hela, nikalipa kodi, nikabaki kama na shilingi 12,000 hivi. Ndio nikaanzia maisha Mwananyamala. Kwa maisha yalikuwa magumu, lakini mwisho wa siku ndo nikapigiwa simu na wazungu MFDI ambao kama nakumbuka kwa Msasani kule. Tukaenda kufanya interview. Sasa kufanya interview siku ya kwanza nimependa kukutana na wasanii kibao, kina Jinako, kina Juma Nature, watu wanataka nafasi moja tunataka hiyo.
Ah.
Juma Nature, Chege, wasanii kwa hivi mastar.
Ai.
Mimi sijulikani. Nikasema kupewa script ya Chege ukiangalia Jinako yote ni moja. Wote tunagombea nafasi?
Moja.
Kasema hapa nitatoboa kweli. Kaambia poa. Nikafanya, mimi nikaondoka zangu. Sawa? Mpita siku ya kwanza ya pili nikapigiwa simu tena kuja tena. Sasa siku hiyo mimi kwa mchana sijakula, niko na njaa na midevu, yani unajua ile choka mbaya, ni maisha yashaanza kwa magumu huko. Sasa na movie yangu sehemu inatakiwa kutolewa ina zengwe. Kuja pale wale wazungu wakanipa sini tofauti na siku ya iliyopita.
Yeah.
Wenzangu washapita wote washafanya, nikasubiri mimi. Tukafanya. Sasa kuna sini ya kumlilia, yani kuonyesha mdogo wako anavyoteseka, unalia, unaumia mpaka machozi yakutoke. Ile ifika sehemu ya kulia, mimi nilikuwa na njaa na stress za maisha, nililia. Oya, nililia mpaka naambiwa kati, mimi nalia tu.
Ukalia kweli.
Sasa wazungu wasema kwani wana nini huyo? Oya, nakuwa mimi nalia tu, yani nalia kinoma noma mpaka macho yanakuwa mekundu. Kabisa nikamwambia kwa njaa. Kaambia njaa niuma. Kaenda chakula nikala. Kaambia uko vizuri, kama niko sawa, nikaondoka. Kumbe kile kitu wazungu walifanya nini? Walipenda. Kutoka nikaambia nafika stand pale sasa, nikaambia simu njoo. Pandisha juu kwa producer. Kama umepita, sign contract next week njoo hapo uchukue script. Kwa hiyo ndio nilianzia safari yangu, ilianzia hapo.
Ah.
Kwa hiyo kuna hard time ambayo nimepitia hapo, ndio maana mtu akiona matatizo au kwenye kusaidia watu mimi nakuwa mstari wa mbele sana, kwa sababu nafahamu maisha, nafahamu kulala na njaa, nafahamu kwenye life kuna mapito mengi sana mpaka mtu afikie kuwa mtu fulani.
Hakuna msanii maarufu yeyote kati uliokuta aliyepata?
Hajashukuru sindano nimechukua Duma hiyo nafasi. Hao wote walikuwa wanataka nafasi ya Duma.
Ah. Oh.
Yes. Wote kina Jinako, kina Chege, kina wote tulikuwa tunagombea nafasi moja ya Duma. Yes.
Na Siri ya Mtungi Moja kati ya tamthilia bora kabisa kwa maana ya quality, dialogue, story na nini.
Yes, of course.
Wakina John Riba wale, sio?
Yeah.
Wale jamaa wanafanya nini mpaka kitu kinakuwa kizuri? Wapikaje nyie na kina Godliver mle sio?
Yeah, kwanza kikubwa wanawekeza kwenye kila idara.
Oh.
Kwanza msanii anatengenezwa kisaikolojia kabla hajaingia kwenye ile kazi, anavalishwa character, ajifahamu yeye ni nani, lakini pia wanatumia muda mwingi mtu aelewe script. Mnaweza kuja pale unapewa kitabu kizima, hata kama una sini mbili, lakini unapewa kitabu kizima uijue story yote. Ili inapofika kwenye part yako ujue kuwa hii part inayocheza inaenda kuunganika huku, hii part inayocheza imetokea huku mpaka imefikia hapa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vikubwa sana, lakini pia production na kuto kurush, yani na kuto kurush kutokana na mazingira ambayo wenzetu wanauza. Wenzetu wanauza project kabla haijatoka. Yani maana yake wanapewa hela na fund kutoka nje.
Oh yeah.
Yeah. Tofauti na sisi nitengeneza na nikamuuzie mtu. Unaelewa vizuri kwa kuna tofauti mkubwa sana baina ya sisi na wao.
Okay.
Yeah.
Na season zilikuwa season ngapi?
Season kama mbili.
Okay.
Yeah, ni episode 26.
Ulipomaliza project ya Siri ya Mtungi, ulikuwa I mean, ulipata experience kiasi gani katika kuigiza? Ilikukuza vipi wewe?
Nadhani ndio amenifikisha hapa nilipofika.
Okay.
Of course na nimefanya project kubwa nyingi kwa sababu ya Siri ya Mtungi, tumefanya project mimi na Joti South Africa, nimefanya Kenya karibu ni project mbili, nimefanya Uganda, nimefanya India, project nimefanya India haijatoka bado kutokana na matatizo ya corona, yes. Kupitia Siri ya Mtungi na project hapa Bongo nimefanya nyingi kubwa nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Hiyo South Africa ilikuwa inahusu nini?
Ni tangazo.
Oh, okay.
Tangazo lilitutoa hapa, tukatupeleka mimi na Joti huko, tukafanya, tukakaa, tukarudi na tukalipwa vizuri tu. Kwa hiyo unaona kabisa Siri ya Mtungi imenipa exposure.
Kenya?
Kenya series.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nimefanya vitu vingi kupitia Siri ya Mtungi.
Hauwazi kufanya kitu na Godliver?
Kwa sasa River tayari ipo na management. Lakini pia na mimi tayari na kampuni yangu. Lakini ikitokea nafasi tunafanya kwa sababu ni ndugu yangu, dada yangu, shemeji yangu, rafiki yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaishi vizuri, hatuna shida yoyote. Kwa hiyo ikitokea nafasi ya kufanya tunafanya naye.
Okay.
Yeah.
Okay. So, tofauti na budget ambao si ilifanya Siri ya Mtungi iwe na mafanikio hivi. Ukiangalia kwenye production zetu za Kibongo, ni nini ambacho tuna miss ili kufanya kitu chenye ubora?
Tunaamini kwenye kulipua.
Oh.
Yani ukiangalia producers wengi wa Tanzania wanaamini kwenye kulipua, chukua hela ondoke. Yani aamini kufanya hichi kitu pupa au kulipua, yani kwa tunaamini hatufikiri kwa hichi kitu tunachofanya kitaishi miaka 100.
Pupa.
Yani zaidi ya miaka 100 kinaishi. Kwa hiyo tunaamini kwa tuchukue tu hela fast tuondoke zetu. Tuangalie kesho. Kwa sababu mimi naamini kabisa kufanya kitu kizuri leo ndio kinafanya kesho kuletea mambo mazuri zaidi. Yeah.
Okay. Okay. Na wewe so far una Duma Films.
Yes, na kampuni.
Una project nyingi, una watu unao au unafanyaje? Yani una Oh.
Nimewaajiri watu. Mimi naongea nawe hapo kuna watu wanashoot huko. Yani maana kuna watu wanashoot wakimaliza wanalipwa hela zao, kuna wale mishahara, kuna wale per day, watu wote kila kitu kiko sawa. Na lengo la Duma Films kubwa, yani dhana yangu mimi kusaidia wasanii wachanga.
Oh.
Wasanii wakubwa nafanya nao kazi wengi tu, lakini lengo kubwa ni kusaidia wasanii wachanga. Maana utakuta kuna filamu zingine za Duma zinatoka kwenye TV yoyote au sehemu yoyote, lakini Duma hayupo. Unaona pale brand ya Duma inaonekana. Lengo ni kwa wasanii wengi wachanga wanapata misukosuko mingi sana, hasa wa kike. Wapate nafasi za kuigiza mpaka waombwe ngono nini.
Yeah.
Imekuwa ni kitu ambacho kinaniumiza mimi binafsi. Lakini pia wa kiume lazima wasujudie watu, wawe machawa wa watu, so that the big problem.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema tunaweza kumpa mtu nafasi na usimnyanyase, na hata asipokushukuru akafe kwa mbele ya safari, lakini yeye moyoni mwake anajua Duma imemsaidia kiasi gani. Yeah.
Okay. So mnafanya short films au mnafanya movie feature?
Feature, yes.
Zinawekwa wapi, mnaziuza wapi?
Asilimia 90 tunauza kwenye hizi TV, cable TV hizi.
Ah.
Yes, ma TV makubwa yote wananunua filamu sana na sisi tunawauzia. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu, toka nimefungua kampuni yangu hatuuzi hakimiliki. Toka 2017 nimestopisha kuuza hakimiliki kwa sababu wasanii unaona wengi wakubwa hawana filamu wanazomiliki. Yaani fahamu tu unaziona kwa TV lakini sio za kwao. Yes. Kwa hiyo Duma kama Duma tushauzia watu wakimiliki huko, lakini toka 2017 tulistop. Kwa hiyo tunamiliki karibuni filamu zisizopungua 100 au 80, zipo 90 au zipo 100.
Ah.
Yes. Na mimi kila mwezi na shoot filamu 4 mpaka 3 kila mwezi nawekeza.
So ina maana gani ukiwa unamiliki hatimiliki ikisharuka unaweza ukairusha ukaiuza tena sehemu nyingine au tofauti ukoje?
Yani uzuri filamu waliouza akimiliki, na maanisha waliouzia, kama wewe unaletea unaniuzia mimi akimiliki, maanake filamu haikuhusu wewe mpaka unakufa na kizazi chako.
Oh.
Sio nimeeleweka vizuri?
Yeah.
Lakini ukiniuzia kuwa hivi na kuuzia kwa mwaka mmoja au miaka miwili, contract nakodisha.
Ni kama unakodisha tu. Yeah.
So ukishaonyesha miaka ikiisha, iwe umepata faida, umepata hasara, umepata kubwa zaidi yangu, hainihusu. Inarudi kwangu na muuzia mtu mwingine. Sijui umeona utamu wake?
Yes.
So maana yake nakwambia hivi, filamu unazoziona za mastaa asilimia 99.9 mastaa unajua Bongo hawana filamu. Hawamiliki filamu. Filamu unazoziona kwa TV sio za kwao. Hawana. Zote ambao kwa muuzia muhindi ni za muhindi. Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo baada ya kukaa na wazungu, kukaa kutembea nchi za watu, umeona kabisa huu ni ujinga.
Ukajifunza.
Nikajifunza kana naanza kuenda kufa maskini. Kwa toka nilivyorudi Bongo 2017 nika stop. Zile filamu zote ambazo kama nakumbuka kwanza ndio Mlimani City ni za kwangu na kimiliki. Na kama nakumbuka nilikuwa na project mbili za wasanii wachanga ambapo wakati naanza ninafanya Kisarawe kwa Jokate. Kipindi kile mkuu wa wilaya kule.
Yeah.
Nilifanya project mbili kule na alitoa support kubwa sana Jokate. Kwa hiyo kuanzia hapo nikasema lazima tuwe na tuzalishe wasanii wapya. Yes.
So industry ya filamu Tanzania iko wapi? Biashara iko wapi? Ukitoa series sasa hivi tunaona wa TV wanafanya vizuri sana, shout kwao. Lakini industry iko wapi? Where is the money?
Kote. Kote kuna hela. Kwa mfano kama mimi mwenyewe ni hela. Nikiitwa kwenda kuigiza sehemu nalipwa. Lakini mimi tayari nimewekeza kwenye project zingine huko ambazo zinashutiwa, zinaeditiwa kila siku. Weka una kituo cha TV, ukihitaji content yangu, tunakaa tuna bargain, tunapata hela. Lakini vile vile mimi naweza nikafanya tangazo. Kwa hiyo the way wewe ulivyojitengeneza industry sasa hivi ni wewe. Yaani the way unakuwa na project nzuri, na content nzuri, zinasifika, zinahitajika sehemu yoyote, basi wewe ni hela. Lakini pia kama ukiwa hauna content, wewe mwenyewe sio brandi, una jina tu lakini upo upo valuvalu, yani usikiki huku wala kule, yani upo upo tu, huwezi kuitwa kwenye project za watu. Yes.
Na future unaionaje ya film industry? Iko bright?
Tunakoelekea, tunapoelekea wanaenda watu kupotea wenye majina, kwa sababu kuna watu wanaishi kwa mazoea. Hata zilipotokea tuzo hapo, kuna watu wengine wapewa tuzo, kuna watu waka complain, wategemea watu wapewe kwa sababu wana majina. Hilo ni tatizo kubwa sana. Tusiishi kwa mazoea. Wasanii wa filamu wale wengi wanaishi kwa mazoea. Ambao ni kitu kibaya sana ambacho kinaenda kinawatafuna bila wao kujijua. Unajua kuna wasanii wa filamu hata email hawana.
Ni tatizo hilo, eh?
Kubwa mno. Mtu anakuambia, nikutumie email yako, nikutumie script. Ah, wewe tuma hata kwenye WhatsApp bwana. So dunia haipo huko.
Yeah. Kweli kabisa.
Umeelewa? Kuna mtu hana hata page ya Instagram. Mtu akwambia mimi nimehit kabla Instagram zenu hizo. Sawa, lakini ndo dunia iko huku sasa.
Yeah.
Lazima tuje huku.
Hamna namna.
Upungukiwi chochote. Umeelewa? Mtu ana tattoo. Yaani bado watu wanaishi kizamani. Kwa hiyo wale ambao wana take easy kwenye life yao ya sanaa, tayari wana majina, lakini mwisho wa siku wanazidi kupotea taratibu bila kujijua. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaangalia yupi ambaye yupo active kwenye kila eneo. Yeah.
Kwa kuongelea talent katika kuigiza, nataka unitajie waigizaji wawili tu wa kike na wa kiume ambao kwako they are the best Tanzania.
Mimi bwana, mimi Mona Lisa na Kanumba.
Okay.
Mona Lisa respects akili, anajua kuigiza, hata akiongea sasa huyu tu kidogo vizuri. Kanumba talenti, fighter.
Sasa Kanumba hatuko naye tena sasa.
Alikuwa hatupo naye, lakini lazima aheshimike nafasi yake. Alifanya. Ndio mtu ambaye naona alikuwa anapambana na aliye hai ya mimi kwa aliye hai, kwa wanaume sioni.
Aliye hai. Okay.
Sitakuwa mnafiki. Yani tupo tu tunatafuta tu watafuta la kula watu maisha yaendelee. It's really. Mona Lisa hajaigiza muda gani, lakini bado brand yake ipo, ina heshima na akigusa.
Kweli.
Imwe unaona sasa huyu na kuna wangapi wamekuja kabla Mona Lisa na wameshakongoloka. Wapo valuvalu kabisa. Lakini unaona sasa huyu kwa wanaume bana tunatafuta tu hela. Tuishi maisha yaendelee, Allah tuchukue basi.
JB Hemedi, nani wote wale.
Wanafanya akisoma fighter.
Okay.
Unajua fighter ni yule ambaye anataka kuitoa nchi yake hapo kuipeleka sehemu nyingine.
Gabo mtu mwingine.
Na niseme tu wote sema fighter. Yes. Tatima fighter. Wewe mimi Duma nimekuta watu, nimeingia tu juzi lakini nikuonyesha tu bio yangu, unaona sasa huyu jamaa mpambano.
Yeah. Bao imeshiba, CV ni noma.
Yes. Yeah. Kuna mtu mmoja ananiambia juzi, Wakati natuma hii video teaser, ananiambia, "Unajua wewe mwana umepata nafasi ndogo sana kwenye hii tasnia. Lakini mbona unapambana sana?" Yaani nafasi unapata mimi ni ndogo sana kwenye tasnia.
Kweli.
Umeelewa vizuri? Siri ya Mtungi tumeigiza watu wengi sana. Umeelewa? Lakini kwa nini Duma kwenye Siri ya Mtungi? Nimekuwa mimi ndo kama na represent kama ile Siri ya Mtungi nitaweza ya babangu mzazi.
Kweli kabisa.
Lakini kwanza watu kibao wamecheza, lakini leo unaona hawaoni. Sio mafighter. Yaani washalizika nafasi iliyokuwepo, umesema hatuwezi, basi maana tasubiri simu ni ukupigie nani? Pambana. Yes, kwa hiyo wengi wapo wanatafuta tu hela ya kula, sio mafighter.
Okay. Duma, wewe na Gabo ule ugomvi ulikuwa ni halisi kabisa, mlikosana na jamaa?
Kwanza mimi sijakuwa na ugomvi na Gabo. Ila imeongelewa sana. Nakumbuka kipindi hicho ni mtu ambaye niliamua kusema ukweli. Kwanza mshikaji alikuwa anarudia suti kila event. Nilisema sikuwa mnafiki kwa sababu alikuwa mshikaji wangu, sawa. Alipewa nafasi ameshindwa kuitumia vizuri. Nimesema Mwamba umepata tuzo. Hebu pambania kutafuta michongo sehemu nyingi kufanya hiyo tuzo ionekane thamani umepewa, itambulishe nchi. Umeelewa vizuri? Lakini Mwamba alikuwa anatapeli watu. Umeelewa vizuri? Miaka hiyo mimi nimeenda kucheza filamu kwa niaba, alisema naenda na Duma kwenye filamu, lakini mwisho wa siku aje na nami kupiga simu na kutoka Nairobi napiga simu. Bwana Mwamba alisema mnakuja wote. Wewe vipi? Mimi sijui chochote ndo nafika. Oh, mtu anaanza kulia, basi nikasema basi nitakusaidia kwa niaba yake. Kwa vitu vilikuwa vingi vya ajabu, lakini pia tulikuwa ni wakati wa kuambiana ukweli ili kukuza industry, lakini pia nikaona vitu vilikuwa naandikwa tofauti. Baada ya mimi nikimaliza kufanya interview nikiondoka kule naye anaongea vitu tofauti. Kwa sababu nilikuwa sikia sana Bongo. Nikija Bongo nakaa wiki mbili wiki tatu naenda zangu Nairobi. Nilikuwa na project. Umeelewa? Kwa hiyo ukija huku unakuta vitu vingine vimepita, vitu vingi. Na kipindi kile TCRA ilikuwa ingili sana. Kwa hata kubalance habari kwa balance. Mtu akukandia na anakubeza we, usikilizi wewe, lakini sasa hivi mna watu wanawazingatia zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini hatujakuwa na ugomvi sana. Mimi sijakuwa na ugomvi na mtu.
Okay.
Mimi almost nilikuwa nasema ukweli na ukweli umeishi na umeonekana. Na nimwambia utafeli asubuhi kwa upe na mnaona asikiki haonekani. Lakini angekuwa fighter angesikia kwa mimi, angeona Mwamba ananiambia ukweli. Angekuwa mbali sana. Sababu watu walimpokea mpaka nje ya nchi. Sasa anabweteka. Tafuta opportunity, ufanye vitu vikubwa. Unajua tatizo kubwa la wasanii wa Kitanzania, wanaamini kwenye kuchelewa au kuvimba ndio wanaonekana star. Mtu yoyote aliyofanikiwa hawezi kukubali kwa umharibie kazi yako sababu ni star. Akiona mara kwanza amefanya kazi na wewe umemzingua, ya pili hakutaki. Lakini pia kazi moja ndio inakuletea kazi nyingine. So mimi nimekuzingua Sky leo, si ndio? Nimefanya kazi yako. Unaweza kunyamazia fresh ama unamaliza fresh.
Yeah.
Yule hata amekuona umefanya kazi na mimi. Na Sky nafanya kazi na Duma, sema we.
Recommendation lazima ni kuue yani.
Ipo hivyo, mimi si ushaniumiza. Lakini vile vile siwezi kusifia sababu unaenda kumharibia yule, labda ni mshikaji wako zaidi.
Kweli.
Kwa kuna vile vitu ambavyo watu wamejiharibia bila kujifahamu. Kumbuka watu wengi sana wanataka kufanya kazi na wasanii wa kibongo nje ya nchi. Lakini baadhi ya wasanii wa kibongo wengine wamatapeli watu nje ya nchi. So unaona kabisa hawa watu waona love na hii tasnia. Umeelewa vizuri? So nilikuwa ni kipindi kizuri cha kusema ukweli, kuwaambia watu, na nikamwambia mimi ni antivirus. Kama ni virus mimi nitamscan. Nilisema hivi vitu. Lengo ni kuambia hivi kwa wewe kama huwezi kufanya kwa nafasi kubwa uliyopata, mimi ndogo niliyofanya niliipata naifanya na utaona. Of course watu wanaona. Yes, mimi nafanya vitu hadharani. Tuna kila kitu ambacho nafanya na naitaga media. Naacha bwana nimefanya hichi. Mimi nimemtoa mtu Zambia, nimemleta Bongo MPTV. Sasa bahati mbaya jamaa amefariki mwaka jana.
Oh, mwenye ile kampuni.
Yes, MPTV mshikaji anaitwa Palata.
Oh.
Nimepambana kumtoa Zambia kumleta Bongo aje kuwekeza. Asinunue filamu zangu pekee, za watu wengine. Ni mimi. Kwa hiyo maana yake inaonyesha nafasi ndogo nilipata, lakini najitahidi kujiintroduce kwa watu kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo tungekuwa kama watu kama Duma kama 10 hivi, tasnia ingesonga sana.
Ingekuwa imeenda mbali.
Yes.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo mkoje naye sasa hivi Gabo?
No, hatujakutana muda mrefu, lakini tukutana kila mtu na mambo yake, anapita huku napita huku na maisha yanaenda.
Okay. Mnasalimiana mkikutana?
Sidhani tutakuja kusalimiana.
Mkaushiana?
Kama yeye kinisalimia nitaitikia. Sipo nisalimia maisha yanaendelea.
Okay.
Unajua tukofikia sasa kila mtu anatafuta ugali wa familia yake.
Oh yeah.
Yes, yeah.
Kila mtu anapambana na hali yake.
Asipokusalimia haufi, uumwi, maisha yanaenda.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Speaking of MTV, MPTV, kulikuwa kuna Swahili Flix na zingine.
MPTV, yes.
Hizi platform naona zinafeli sana. Tatizo nini?
Wanakutana na watu ambao sio sahihi.
Oh.
Tatizo kubwa wanapokuja wawekezaji Tanzania wanaaminigi wale watu wanaongea ongea sana kwa tasnia, lakini sio wafanyaji kazi.
Kazi.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kama MPTV nimemleta Bongo, baadaye nikampa ukweli wa nchi ilivyo na watu walivyo Tanzania. Nikaonekana mimi sifai, nikakaa pembeni kwa sababu nishachukua mpunga wangu, nimekuelekeza ukweli, ukweli ndio huu. Ukipita huku nenda kuangukia pua.
Yeah.
Jenielewa. Mimi nikaa zangu pembeni.
Akaenda kule kule ulikomkataza.
Akaangukia pua.
Akasema nitarudi, tuje kufanya kazi na nini, kapata ma corona sio na nini, mwisho wa siku Allah akamchukua.
Oh. Okay.
Lakini pia tulikuwa na Swahili Flex. Unaona sasa hivi nguvu tena haina.
Aina ya aliweka hela nyingi sana jamaa.
Tuna vitu vingi. Oya, jamaa katumia hela nyingi. So mwisho wa siku unaona. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, hizi application nyingi zinazokuja mimi nadonyoa kidogo hapa. Nikidonyoa naenda kufanya mambo mengine, maisha naenda. Yaani siachagi salama yani. Bali nadonyoa na maisha naenda. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa mwisho wa siku lazima kila mtu aangalie upande wake.
Okay. Oh, yeah.
Yeah.
Uliingia kwenye media, Duma TV, ukapata pigo.
Bwana wewe.
Eh? Ulilipa zile milioni 6?
Bilioni 7 nilipa.
Ulilipa 7 zile.
Yaani nakumbuka ile sisahau ile ilinichanganya. Unajua tarehe 1 mwezi wa 7 2020 nilipigwa faini ya milioni 7.
Eh. Eh.
Tarehe 10 mwezi huo wa 7 kabla sijalipa, nikakamatwa na polisi, nikapewa kesi karibuni 7.
Eh.
Ndio nauza madawa, na gari yangu ya wizi, ofisi yangu, vitu vyote vya wizi na dokumenti zote ninazo, katiwa ndani.
Ah. I say.
Kutoka nikapewa kesi nyingine, yani kumbuka kuna takiwa nilipe milioni 7.
Eh.
Sasa ile issue ilitumia karibu milioni 32.
Wewe.
Baki akaunti nyeupe. Kasema ya Mungu huyu ni nini? Lakini ukimwamini Mungu na ukiwa mpambanaji, kuna muda lazima mapito upitie yanakukomaza. So baada ya hapo nakumbuka kuna issue nilifanya nikapata hela. Kuna project, kuna mshikaji wangu sasa Marekani ana application alifungua na akahitaji content, tukafanya biashara, tukapata hela, tukamaliza hizo kesi, tukalipa TCRA, tukafungua na duka la nguo 2021.
Oh.
Kwa hiyo ilikuwa 2020 mwezi wa 12 11 nilifungua duka la nguo 2020. Kwa hiyo tulipitia, lakini mwisho wa siku lakini pia upande wa TV haikufanya tupumzike kwa sababu ya kulipa fine TCRA.
Yeah, ilikuwa mapito tu. Eh.
Tuliendelea kufanya kazi, lakini vijana wetu wanajisahau sana tukifanya kazi, lakini kuna matatizo ya hapa na pale, lakini tukastopisha kwanza, tukae sawa, tukirudi tunarudi vizuri, lakini very soon tunarudi.
Okay. Dai bana, kumbe watu wanapambana vita huko chini kwa chini, lakini huwezi ona mtu akilalamika.
Vita ni vikubwa. Huwezi kulalamika kila siku. Mwanaume hajisifie kulalamika.
Oh, yeah.
Mwanaume ni mimi naambiaga hata wafanyakazi wangu, ili uonekane umekuwa ni the way unavyoweza kukabiliana na matatizo na kuweza kuyatatua. Yaani zile changamoto zinazotokea mbeleni mwako ukizitatua vizuri na ukafaulu, huo ndio ukuaji. Sio kupiga kelele, jamani mimi naonewa, nimefanya hivi. Nani akusaidie?
Eh, eh.
Watu watakucheka tu.
Hamna, hamna.
Unapata content.
Eh. I see Duma, nimefurahi ndugu yangu kuongea na wewe leo. Ilikuwa ni interview nzuri sana. Nimefurahi umeshare vitu vingi sana.
Yeah.
La mwisho, familia vipi? Wewe umeoa ndugu yangu?
Sijaoa, lakini mchumba wangu nimemintroduce nadhani juzi kwenye Mahaba Ndindindi.
Ah, okay.
Yule ndio mama watoto mtarajiwa, lakini so far na mtoto anaitwa Teresa, nadhani nampostigi. Lakini ana miezi kama 7 hivi.
Ana umri gani? Ah, okay.
Lakini nimezaa mtu mwingine na huyu ambaye nilikuwa naye ni mwingine pia ambaye tunafunga ndoa.
Huyo kwenye Mahaba Ndindindi ndio ambaye tunatarajia kuwa naye yani.
Kufunga ndoa. Lakini Teresa nilizaa na mtu mwingine, yes.
Okay. Oh.
Sababu mwenzangu huko alishinda kwa sababu ya dini, mwenzangu Muislamu, mimi Mkristo. Kwa hiyo basi kama basi tulee mtoto na mwenzangu yuko peace na maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
So huyo ndo Duma. Mtoto mmoja tu.
Mtu mmoja. Lakini tutakuja wengine taratibu, kila kitu mipango.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Kila laheri mzee kwenye ubaki huko kwenye uko sehemu nyingi, biashara, movie, muziki sasa hivi, media.
Media.
Huyu ni mmiliki mwenzangu wa media bwana. CEO mwenzangu, lakini wewe una vingi zaidi yangu.
CEO. Unaona, na hata wewe yako mmoja lakini inapasua anga.
Au sio?
Yeah.
Bana, kila laheri ndugu yangu.
Nashukuru sana, shukrani sana.
Au sio? Yeah.
Yeah.
Okay. Nikushukuru pia na wewe ambaye umekuwa nasi kwenye ChillnaSky leo hii. Nikukumbushe tena kwamba Duma ameachia EP yake, tafadhali itafute. Kuna mengi yatakufurahisha kwenye EP hiyo. Ngoma 4 zilizojaa kabisa. Fanya hivyo uweze kusupport industry ya muziki Tanzania. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hadi siku nyingine tena hapa kwenye ChillnaSky. Kwa heri.